Naam, hujambo mtazamaji wa ERASMI TV, ikiwa leo ni siku nyingine tena nakukaribisha katika kipindi cha Oceanic Story, ya kipindi ambacho kinakuletea wewe story mbalimbali. Jina langu naitwa Vasco Zulu, lakini leo nimekuja na story ya mastaa hawa wawili kutoka hapa nchini Tanzania. Nikiangazia bwana Azizi Ki Stefan, lakini pia na huyu star wa mpira kutoka timu ya Simba Sports Club Unyamani, golikipa huyu Pin Pin Kamala. Kwa kwanza na Azizi Ki, mwamba huyu ni kiungo bora kutoka pale timu ya wananchi, timu ya Young Africans. Jana amefanya tukio nzuri sana, tukio la kumpendezesha Mwenyezi Mungu. Jana Azizi Ki amefunga harusi dhidi ya mwanadada Hamisa Mobeto, harusi ambayo jana imebamba sana, watu wamefurahi, wamekunywa, yani tuseme wamekula na kusaza. Kupitia harusi hiyo bwana Azizi Ki amemuoa huyu mdada kwa gharama kubwa sana, huyu mdada Hamisa Mobeto amemuoa kwa gharama kubwa sana. Kwanza mwanaume alijichana kifua, alileta tuseme kama malori mawili ya ng'ombe, yapata kama namba za hao ng'ombe yapata kama ng'ombe 30. Yalikuwa ameshushwa pale ile jana, lakini pia mahali ameamua atoe milioni 30. Lakini pia jana hiyo hiyo amevunja kufuru mwanaume huyu kutoka Afrika ya Magharibi, Burkina Faso. Amenunua pete, amemzawadia pete. Pete tu kwanza ilikuwa imedhalimiwa kama bilioni 1 na milioni 30. Lakini na mzazi wa hiyo harusi na kusimamia kila kitu alikuwa Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi na meneja wa klabu ya Young Africans. Lakini kupitia hiyo habari ya kupitia hili tukio la harusi ya Azizi Ki, kwamba mama yake Azizi Ki huko Burkina Faso amejaribu kutoa shout kidogo, mama yake Azizi Ki, mama mzazi huyu, ameonyesha kukasirishwa na kitendo cha rais wa Yanga Hersi Said kusimamia ndoa ya mtoto wake, akidai kuwa hajapewa taarifa juu ya ndoa hiyo wala haitambui. Aha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mama huyu mzazi wa Azizi Ki, hebu naomba mtazamaji ninukuu maneno ya mzazi wa Azizi Ki. Amesema kwamba mnafiki, uovu, kichekesho, mjanja na mjinga, mpumbavu. Hiyo ndiyo maana ya jina hili hapo juu. Kama familia hatukujumuishwa kuhusu harusi hii na kijana huyu anayeitwa Hersi ni mwongo mkubwa mbele za Mungu. Hersi, ngoja nikwambie kitu. Wewe ni mtu wa kuandaa harusi ya mwanangu. Wewe ni kiongozi masikini tu unayetaka kwa moto, kwa damu, kumweka kijana huyu Tanzania. Unaweza kumwandalia harusi yako ikiwa ana furaha, alhamdulillah, lakini usiseme jambo ambalo si la kweli. Unatumia maisha yako kwa uongo. Ndiyo sababu hupaswi kuhusisha familia hii ya thamani katika upuuzi wako. Sawa, ameweka na alama ya kiulizo. Usijali, ataamka. Mungu ni mmoja. Aha, huyo ni mama mzazi wa Azizi Ki. Ameendelea pia, vipi nikupe tu ruhusa ya kufanya harusi na mimi? Vipi nikupe tu ruhusa ya kufanya harusi na mimi sipo? Jinsi gani kuje? Msichana anawezaje kutaka mwanaume na kuolewa bila kujaribu kujua familia? Ilikuwa juu ya mkataba, kazi na mpira wa miguu. Ndio hivyo. Mvulana ana wajomba wengi. Huwezi kuwa mtu na kuandaa harusi yake. Huwezi kuwa mtu wa kuleta mahali. Hapana. Huwezi, hapana, huwezi. Wewe mtu wa kuleta mahali, hapana. Ni si sehemu ya familia yangu na hautawahi kuwa sehemu yake. Wewe ni mbaya sana kuwa sehemu yetu. Hatupendi watu wajanja. Kwa upande wangu nilipewa taarifa.
Kwa mara ya kwanza kupitia mitandao ya kijamii na nilimpongeza mwanangu licha ya yote, kisha akaamua kunifahamisha, lakini nilikuwa kwenye mishe ya zamu huko Dakar na niliondoka jana. Niliomba kubadili tarehe maana nilipata taarifa ya kuchelewa sana. Nilihitaji kujiandaa, kwa hiyo napaswa kubadilisha tarehe. Huyo kijana ana wajomba wengi, huwezi kuwa mtu wa kuandaa harusi yake, huwezi kuwa mtu wa kuleta mahali, hapana, huwezi. Wewe sio sehemu ya familia yangu na hautawahi kuwa sehemu yake. Wewe ni mbaya sana kuwa sehemu yetu, hatupendi watu wajanja. Haya yalikuwa ni maneno, nimenukuu maneno ya mama yake na Aziz Ki Stefan. Ni ndoa nzuri, watu wameenjoy, watu wamefurahi, wamekunywa na kusaza, lakini kwa upande wa mama yake Aziz Ki, nazungumzia huko nchini Burkina Faso, Afrika Magharibi, kidogo kama hawajapendezwa kwa sababu Engineer Hersi Said ameamua atake place kama mzazi, mama mzazi au baba mzazi, yani in general katika maisha ya kina Aziz Ki huku. Je, mtazamaji unatoa maoni gani kuhusu hii story ya Aziz Ki? Bwana Engineer Hersi Said kufanya kitendo kama hiki, lakini pia una comment gani juu ya hiki kitendo ambacho alichokifanya Aziz Ki, kitendo cha kumfurahisha Mungu, maana amefunga harusi huyu star. Yes, tuachane na Aziz Ki, Ki Master kutoka viungo vya Young Africans, lakini nije nihamie huku kwa huyu golikipa namba 1 wa Simba Sports Club mnyama, Spider Kamala. Nimekuja na story ambayo leo ni tarehe 16, imepata kama takriban kama siku mbili zimepita baada ya sikukuu ya Valentine, yani sikukuu ya wapendanao. Bwana Spider ameonyesha utofauti kidogo, ameshindwa kuzuia hisia zake, akaamua tu atoke na mke wake. Picha nyingi zimesambaa, tuliona wamependeza, tuliona wakifurahi, tuliona wakiwa katika hali ya bashasha. Bwana Spider Kamala ameamua show love na mke wake. Ameamua amwaminishe mke wake kwamba anampenda kupitia hiyo sikukuu ya wapendanao. Je, ungetamani mchezaji gani hapa Bongo angefanya kama alichokifanya Spider Kamala, yani kwa maana nzima ana show love na mke wake siku ya Valentine Day? Na mpaka hapa basi niseme natamatisha kipindi hiki cha Oceanic Story ambacho kinakujia wewe kila siku. Jina langu ni Vasco Zulu wa hapa hapa Erasmi TV, lakini nikusii tu uendelee kuangalia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa hapa Erasmi TV, lakini sio hapa tu, unaweza kafika pale YouTube ukatupata kama Erasmi TV X, pale Twitter saizi wanaitwa X, pale Instagram na Facebook tunapatikana kama Erasmi TV. Bila wewe sisi hatuwezi tukafanya chochote. Kwa hiyo tunakukaribisha katika platform hizo, uje utie comment, ushare na usubscribe. Bye bye.